Amen. Niwaambia hata kuna wengine hapa walitolewa unabii ambao una driving license. Imagine hata hii. Unajua kuna watu wengine anaomba gari, amen. Anaomba apate gari na hana hata hajaenda driving. Sasa unashangaa hiyo gari akipata atapeleka na nani? Ndio maana saa zingine tunaomba vitu ambavyo wakati wetu haujafika. Unajua kitambo pako kufundishwa kwanza, amen. Mungu akupatie pesa ya kuingia wapi? Driving. Ndio ifike wakati umwambie Mungu, fanya ile kazi iliyo yako. Mahali inapostahili kama unanifaa mimi niwe dereva, basi nipeleke katika hiyo dereva. Mahali inastahili kuwa na gari yangu, basi nipatie hiyo gari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili zile nguvu ambazo zilikuwa zimeshikilia baraka zako zikatike. Wewe unaomba gari sahihi. Yeah? Hata hapo unique unataka kusoma. Unique. Inabidi. Alafu kesho kuja kufika Jumapili kanisani. Yaani huwezi jenga nyumba kama hujaanza plani za nyumba. Tuliambiwa imani yetu ni bayana ya vitu visivyoonekana. Amen. Lakini uwe na msingi navyo. Unajua kuna watu wanabeba haya maandiko ni kama ambaye yani kibabuli. Amen. Unabii wa wanadamu, yaani sisi tumeharibiwa na unabii wa wanadamu. Mapasta wametuharibu akili sana. Haki ya Mungu wametupotosha kweli. Kuna mwingine aliambiwa, nenda ukashike tu hiyo gari, alafu itisha gari kama hiyo. Imagine. Ni gari ya pasta. Alafu anakuambia lete sadaka. Ya unamuona na Range Rover nyingine. Wewe bado unaenda kushika gari ya pasta. Haki ya Mungu tumepotea sisi. Haya. Yaani pasta kukuombea Mungu akufungulie njia upate kazi uende driving license na Mungu akupatie. Hawezi kukwambia hivi, maana anajua huwezi kupata. Anakupigia shortcut. Kwa Mungu hakuna shortcut mwanangu. Hakuna. Hakuna. Vinakuja kulingana na wakati wake. Amen. Maliza.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu.
Anakupotosha kwa Mungu wako tena. Mimi hata sioni haja niendelee. Si ushaelewa? Amen. Ai. Hebu fuata Mungu wewe. Tafuta Mungu.
Amen.
Tafuta Mungu. Ni sawa? Tumeelewana? Tumesikizana? Utafute tena. Maandiko yamekwambia usishawishiwe na mtu yoyote, hata awe ni mtoto wako, awe ni mume wako. Umelisikia? Umekuwa mpaka yule wa kifuani mwako ni nani? Kwani nani unaliweka kifuani saa zote? Iwe ni jizee linakaa hapo, iwe ni jimama, kama ni mama wako hapo hapo. Kwani mume wako si lazima? Eh? Na si mke wako si lazima? Unakuwa hata huyo aliye kifuani kwako hafai kukushawishi kukupeleka katika miungu mingine. Akubaliane na ile hali. Yaani tusiwe kama yule bibi ya si ya Lutu, huyu mwingine huyu alimwambia tukana Mungu wako wa Ayubu. Ayubu anajua wewe haki ya Mungu ya Ayubu nilipenda. Wewe unasema hata hakuna watumishi waliotusi. Alimwambia katika wanawake wote sijawahi kuona mwanamke mjinga kama wewe. Siku hizi mambo yamebadilika. Na watu wakiwa na wapenzi wao wanazima simu, wanasema hawataki kusumbuliwa wakati wa ibada. Maana kwa nyumba kuna ibada. Unaweza pigiwa emergency, mwenzako anakufa, wewe unamsikia raha sasa hivi. Wewe bana, wewe fanya huduma. Mimi sijaongea kitu kibaya. Wewe ndio umefikiria. Wewe si unaona wewe unajua kufikiria sana lakini huwezi kufikiria neno la Mungu. Amen. Ah, amen. Haleluya. Siku Mungu akubariki tu mtoto wangu, kwa sababu ninakupenda hata ufanye nini. Amen. Umeambiwa usishawishiwe na mtu yoyote. Kuna watu wanashawishiwa kuacha huduma. Kuna watu wanashawishiwa kuacha Kristo. Kuna watu wanashawishiwa kutoka makanisani. Kuna watu wanashawishiwa kusengenya mtu mwingine. Kuna watu wanashawishiwa kupelekwa kwa waganga. Mimi nakwambia hivi, hiyo roho yako ulionayo mwanangu haijatoka kwa shetani, haijatoka kwa huyo mtu anayekudanganya. Aliyekupatia roho ni Mungu na atakayeichukua ni Mungu. Sikiza huyo anayekuelezea mambo ya Mungu. Amen. Sikufichi, kesho yako ni muhimu kuliko leo yako. Hii ya leo tayari unayajua vile imepita, lakini kesho hujui. Kwa hivyo katika msimamo wako unalinda kesho yako na unalinda kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Sikufichi watoto wako. Mungu alisema atabariki uzao wa watoto wako. Mama, ukisimama vizuri. Kuna mimi naona kuna watoto wengine wamesimama na Mungu kuliko wazazi wao. Na wao mama ndio wanafaa wasimame kuliko hata watoto wao. Maana hata Mungu aliwatamkia hao. Akawaambia kutabarikiwa uzao wa tumbo lenu. Lakini sisi sasa hii mama ndio kuna shughuli kuliko mtoto. Lakini kumhudumia mtoto wake katika hali ya maombi. Unajua wewe hujui, lakini imani yako ina nguvu sana kwa huyo mtoto. Maana imebeba baraka. Kama hujui, kwa nini mkaitwa Mungu wa pili? Jiulize kwa nini mliitwa Mungu wa pili? Jiulize. Mbona mtoto wako hakuitwa Mungu wa pili? Wewe ndio uliitwa Mungu wa pili. Unamwombeaje mtoto wako? Umesimama naye vipi? Imani yako umeelekezaje? Kuna vifungo vingine vya watoto wetu ni sisi wangao wazazi. Haleluya. Iachilie kwa Mungu. Nimekwambia mwanangu, wewe Mungu anajua wewe mtoto wako ana shida. Utafute huyu Mungu aliyekubariki huyu mtoto. Amen. Hilo yai ni yeye aliliweka. Hizo pumzi za kumzaa ni yeye ndio aliziweka. Huo uleaji wote mpaka mahali amefikia ni yeye ndio alimlea hata kuliko wewe. Ukimwachia Mungu na ukimtegemea Mungu, utaona utaelezea ushuhuda mtoto wako. Sikupiti. Na usikubali mtoto wako akapotezwa na watu wengine. Amen. Utakuta mama mtoto anaenda mahali kwingine, mama anaenda mahali kwingine. Mahali anaenda kuna madhabahu zingine. Huku nako unakuja kuchanganya. Alafu ukija ukiona mambo yameanza kuna nini, haujui yameanzaje, imetokea wapi. Sasa kumbe ni ile madhabahu ya nguvu inapiga hii madhabahu nyingine. Na kupiga hii madhabahu nyingine lazima kuwe na vita pale kwa nyumba pia. Hamuelewi lakini nyinyi. Unielewi lakini utanielewa. Amen. Huyu anategemea ndugu mwingine, na wewe anategemea Mungu. Hata Yesu alikwambia sikuja kuleta amani. Kwa hivyo itakuwa kunakosekana amani pale. Amen. Kwa pale lazima kukosekane amani. Lazima mmoja ashinde. Yule atakayesimama vizuri ndiye atakayeshinda. Wewe kama hujasimama vizuri utashindwa na hizo nguvu za giza. Na wewe kama umesimama vizuri utashinda huyo mwenye nguvu za giza. Tunapewa vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Vya kiroho. Usipayuke payuke. Kuwa na msimamo. Biblia inasema mahali palipo na utulivu pana amani. Amen. Mungu akupe hiyo amani. Unaitafuta ukaiona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika kumwabudu Bwana. Amen. Wacha tuingie katika worship.